Ni asante Mungu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu ya uzima, ni kwa sababu ya uhai, ni kwa sababu ya afya, pia ni kwa sababu ya mambo makubwa umeweza kutugalilia, e Bwana yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni. Mahali pako pasirini pasipo dhambi, na mahali pako ambapo ni pakukaa katika Bwana wa mbinguni utukufu na sifa. Tunakuinua, tunakupa heshima, tunakutukuza, tunasema ni asante mbele za mbingu na mbele za ardhi kwa sababu umetufusa. Baba wetu, tunasema ni asante kwa sababu tumekuwa mabaki ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana tumeshuka chini sana, ili wewe uinuliwe juu sana, na ili wewe upewe heshima sana, na ili wewe utukuzwe sana katika kiti chako cha enzi, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu uliye juu mbinguni, tunakualika katika ibada ya siku ya leo, katika masomo ya siku ya leo, Baba, ukaweza kuingia ndani ya kila mtu yote atakaposikia hii message, ikaweza kumkomboa, ikaweza kumsaidia, ikaweza kumpea ufahamu, ikaweza kumpea wisdom kwa ajili ya utukufu wako. Tunaposoma neno la siku ya leo, karibu Yesu utuongoze, karibu Yesu uwe pamoja nasi. Kwa jina la Yesu aliye tena ndiye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen. Tunaomba tusome kitabu ambacho ni cha First Samuel mlango wa kwanza mstari wake ni verse number 1 mpaka verse number 2.
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Asante. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa vile mtu anaishi mwaka baada ya mwaka ama mwezi baada ya mwezi. Maandiko hii inasema kulikuwa na mtu jina yake Elikana. Elikana akafanikiwa akapata wanawake wawili ama akaoa wanawake wawili. Na Elikana alipooa wanawake wawili, mama mmoja ambao anaitwa Penina akajaliwa na Mungu akapata watoto. Lakini Hana mwanamke wa pili ambapo ni lady wa pili ambapo ni Hana hakupata watoto, lakini Penina akapata watoto. Lakini hawa watu wote wawili huwa bwana wao alikuwa mmoja ambao ni Elikana. Maandiko inasema kwamba vizuri, Elikana akawa amekuwa na hawa wanawake wawili na akawa wote wawili anakaa na wao. Lakini mama mmoja bapo anaitwa Penina akaweza kupata watoto, sababu maandiko inasema mtoto, imesema watoto. Lakini mtumishi wa Mungu ambao ni Hana akawa yeye hana mtoto. Na huwa mama kama hana mtoto huwa anajisikia afai, huwa anajisikia kana kwamba hawezi weza kuishi, ama anasikia kwamba hayuko sawa, ama anasikia kwamba hawezi ongea ndani ya wamama wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hana akawa hana mtoto na akawa ameishi bila mtoto. Sasa kuongelea mtu ambapo ameishi na kifungo kama cha Hana, na wakaa miaka, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa nne, mpaka mwezi wa saba, mpaka mwezi wa saba na wa nane, mpaka mwaka ukaisha, mwaka kwa mwaka ukaweza kuisha. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu Hana kila mwaka alikuwa analaliwa na Penina. Alikuwa analaliwa na Penina. Na alikuwa analaliwa na Penina sababu yeye akienda katika hekalu, Penina alikuwa na mudhi yake anamuuliza, unaenda hekaluni kufanya nini? Unaenda kutoa sadaka ya nini? Na hauna mtoto. Wewe sasa utakuwa aje? Wewe hata ukifa nani atakuzika? Wewe hata unajua mtu ambao hapati mtoto huwa anaulizwa maswali mengi. Anaulizwa sasa, wewe hata ukitafuta mali unatafuta ya nini? Hata ukiomba unaomba nini? Hata ukijenga nyumba unajenga ya nini? Hata ukifanya kazi Unafanya ya nini? Sababu hauna murithi. Hana akaishi bila murithi, Hana akaishi na mambo machungu iliyokuwa inaingia ndani ya Hana ni kutoka katika kwa Penina, mambo machungu sana. Nataka kuongelea mtu ambao ameishi kama Hana miaka yake yote, ameishi akidhihakiwa. Kuna mtu ambao ameishi katika kifungo ambapo ni cha Penina, na Penina mwenye ambapo anamudhihaki ako na nguvu kumuliko. Anakuona, unajua kuna Penina hawezi chomoka mahali, hawezi kukulalia. Kuna Penina hawezi chomoka mahali amalize mali yako yote. Kuna Penina hawezi chomoka mahali amalize vitu zako zote, na maisha yako iweze kuisha, na jamii yako iweze kuisha. Kuna Penina hawezi chomoka mahali. Kuna mtu ameishi na kifungo ya Penina, pesa zake zimekuwa na Penina, mali yake imekuwa na Penina, ndoa yake imekuwa na Penina, ndoa yake imekuwa ni Penina anatawala miaka yake yote, watoto wake ni Penina anatawala, mali zake ni Penina anatawala, mali zake ni gari zake ni Penina anatawala. Hata kuishi kwake anaishi akitawala na Penina. Mwaka baada wa mwaka, anapoenda roho yake inapoenda kuomba, inapoenda kuinuka, Penina anakuja anapiga mshale. Mshale unapoingia ndani ya moyo, Hana anafeel ya kwamba ana amani, ana furaha, ana upendo. Kuna mtu ambao ameishi katika miaka yake yote, Penina akimumaliza. Kuna mtu ambao ameishi akidungwa sindano ndani ya moyo wake na Penina. Nataka kuongelea mtu ambapo atapata kupata ufahamu ya kuweza kuamini ya kwamba mwaka huu wa 2021 angehitaji kutenganishwa na Penina juu ya maisha yake. Angehitaji kutenganishwa na mapenina wale ambapo wamekuwa kiharibu maisha yako, wamekuwa kiharibu talenti yako, wamekuwa kiharibu business yako, wamekuwa kiharibu ndoa yako, wamekuwa kiharibu watoto wako, mapenina wako ambapo wamelalia watu. Na Penina huyu anapokulalia lazima uende ndani ya madhabahu, ili madhabahu nayo iweze kuondolea Penina. Kumbuka mtumishi wa Mungu Hana, ili aweze kuweza Penina, aliingia ndani ya hekalu la Mungu, akaingia ndani ya madhabahu ya Mungu, nayo madhabahu ikamuondolea Penina, kwa sababu alikuwa amelalia Hana miaka mingi. Lakini Hana aligundua siri, takapopiga magoti ndani ya madhabahu, madhabahu itaniondolea Penina ambao amekuwa akifunga akiharibu tumbo langu, akiweza kunidhihaki. Penina ataondoka. Hataondoka kwa sababu ya pesa, hataondoka kwa sababu ya masomo, hataondoka kwa sababu ya ujanja wangu, hataondoka kwa sababu ya mimi kuelewa, bali Penina dawa yake itakayemuondoa katika familia yangu, katika maisha yangu, katika boma yangu, katika ndoa yangu, hataondolewa na madhabahu, hataondolewa na Bwana Yesu. Hana akapiga magoti, akaita Bwana Yesu. Hana akatazama mlimani, akalilia Bwana, naye Penina akaweza kumezwa na madhabahu, akaweza kumezwa na Bwana Yesu. Naongeleza mtu ambao ametupa tumaini, mtu ambao amelaliwa na Penina, ambapo amekuwa amemlalia miaka mingi, ndoa imelaliwa miaka mingi, kazi imelaliwa miaka mingi, watoto wamelaliwa miaka mingi, lakini mwaka wa 2021 naongelea mtu ambapo angehitaji kuondolewa Penina mwaka wa 2021 ili asije akavuka katika mwaka wa 2022 na mapenina hawa, ili mapenina hawa wasije wakaharibu maisha yake, wasije wakaharibu maisha yake. Hana akaenda akapiga magoti, Bwana naye akashuka ndani ya Hana, akaambia Hana imetosha. Hana wakaondolewa mapenina na akapata mtoto ambao tunamsoma mpaka wa leo, ambao ni Samueli. Wanaongelea mtu ambapo hata Chukua hatua ambapo ni ya kulilia Mungu na kutazama Yesu msalabani na kuambia Yesu, imetosha, ndoa yangu imetosha, kuhangaika imetosha, kusumbuka imetosha, inahitaji kuondolewa mapenina, inahitaji kuondolewa mapenina, mapenina wengine ende ikawa ni magonjwa, mapenina wengine ende kuwa ni uchawi, mapenina wengine ende kuwa ni jamii ya kwenyu inakukataa. Unajua roho wa Penina anapoingia brother yako, anapoingia bibi yako, anapoingia bwana yako, anapoingia brother yako, anapoingia mtoto wako, wapenina wanaanza kukudhihaki, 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 na maisha yako yanaweza kubadilika. Ni heri mtu yule ambao atakakata kauli ndani ya moyo wake na aseme ya kwamba ninaamua leo ya kwamba mwaka wa 2021 sitakaa na Penina tena, sitaenda na Penina tena. Mwaka wa 2022 sitaenda na mapenina, sitaenda na mapenina, sitavuka na Penina, sitavuka na Penina, bali Penina nimemuacha avuke peke yake. Penina nyingine ni maskini, Penina nyingine ni kifungo ambayo iko ndani yako. Penina nyingine ni kifungo ambapo iko ndani yako. Hana akaamua mwaka huu nikienda mwaka hii ingine sitavuka na Penina tena, sitavuka na mapenina tena, sitavuka na mapenina katika kazini, sitavuka na mapenina juu ya ndoa yangu, sitaenda na Penina tena, bali Penina ameshindwa. Maandiko inasema Hana akaamua hiyo, lakini aligundua siri moja: hii mambo yote ya kudhihakiwa na Penina na hizi madhabahu zote zitawezwa na Kristo Yesu. Kristo Yesu anapatikana wapi? Ndani ya madhabahu. Ndio maana Hana akaenda kwa madhabahu, akapiga magoti, akainua mikono, akalilia Bwana mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka ikafika sasa Penina hawezi mpata. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa sababu hii mwaka wa 2021 kwenda mwaka wa 2022 ambao tunaamini ya kwamba utatufikisha. Mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo, tunakuomba utusaidie mwaka huu wa 2021 kuacha mapenina wote ndani ya mwaka huu na kuvuka mwaka wa 2021 bila 2022 bila mapenina. Wacha mwaka wa 2021 mapenina wametulalia miaka mingi, wametulalia miezi mingi, siku mingi, wiki mingi, mpaka ikawa mwaka, ikawa miaka mingi. Baba, na kuomba katika jina la Yesu Kristo, Mfalme mwenye uwezo, mwenye mamlaka, ni jukumu lako Bwana uweze kutusaidia na kutupea ufahamu na kuweza kutuondolea mapenina wale wamekuwa wakitukanyanga, waikanyanga talenti zetu, waikanyanga baraka zetu, waikanyanga afya yetu, wakikanyanga amani yetu, waikanyanga furaha yetu, waikanyanga upendo wetu, waikanyanga utajiri wetu. Mapenina wote Baba wamekuwa juu ya maisha yetu, juu ya maisha yote anayesikia, aliye barabarani, aliye kwa nyumba, aliye hapa ndani, aliye mahali popote. Baba, mapenina hiyo tunaondoa. Roho wa Penina, roho wa Penina, roho wa Penina hiyo tunamung'oa. Mwaka wa 2021 tunang'oa Penina, hatutaenda na yeye katika mwaka wa 2022, bali roho wa Penina, roho wa Penina juu ya maisha yangu, juu ya jamii yangu, ninaukemea wewe roho wa Penina, tunakuondoa, tunakukemea, urudi nyuma ya miguu zetu. Samueli alipozaliwa, roho wa Penina hukutawala tena, bali kuinuka Samueli, na Samueli akawa ni wa baraka. Maisha ya Hana ikabadilika alipoondolewa roho wa Penina. Jana wa leo you are mighty, na kuomba Jehova, kumbuka ndoa ambapo imeishi miaka yote na roho wa Penina, Baba ukaweza kuiondoa. Kuna ndoa imeishi kama maisha ya Penina mfalme, lakini mwaka huu wa 2021 usikubali twende mwaka wa 2022 na roho wa Penina, kwa jina la Yesu. Ni asante Emmanuel kwa sababu uko hai. Asante Jehova Elohim, asante Jehova Shaddai sababu uko hai. Tuondolee roho wa Penina, utujalie kwa ajili ya utukufu wako, kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tunaomba na kuamini. Amen and amen. Jehova Shalom awe pamoja nanyi na walinde. Thank you. Bye.